Vizuri, unajua kitu usichokijua unaweza ukapotea. Mzee mwenyewe Mwaipaja ndio angekuwa mgeni rasmi kwenye jambo hili, angesema vizuri sana kwa sababu anajua historia yake. Kwa hiyo niseme nakushukuru kwa kuniheshimu,
Asante sana.
nakushukuru sana.
Amina, asante sana.
Huyu bwana alikuja nyumbani kwangu kama siku ngapi zimepita? 5 nafikiri au 4.
Ndio.
Amenikuta pale nimepewa kibarua na mama cha kusafisha vyombo, akaniomba azungumze nami. Nilimsikiliza na hofu yake ilikuwa kupata nafasi yangu, ndio alikuwa na hofu yake. Kama mimi katika vitu vya msingi kwangu kwa maisha haya ambayo mmeniheshimisha nayo ni kuharibu ratiba yangu yoyote kuja kwenye ratiba ambayo mwananchi huyo ana shida wakati huo na mimi. Kwa hiyo nilimwahidi nitakuwepo hapa. Nikatafakari niwe naye kuanzia saa 4 na ndio tulivyokubaliana. Tulikubaliana iwe saa 4. Na nilimuomba mimi sasa naomba iwe saa 4 kwa sababu saa 8 mchana na kuendelea mpaka saa 12 jioni natakiwa kwenye ukumbi wa NMB pale juu kwa Mr. Lespi. Kuna shughuli pale ya siku ya nane nane inafanywa na wamama. Iko pale, wamama mliokuwa hapa, tukitoka hapa tunaweza sasa sijui nitakuwa nimevunja kanuni yao bobo walioandaa mdogo, maana wamenialika mimi. Sasa naweza nikabeba watu afu wakaambiwa na chako basi wale hawa. Sasa nitakuwa tayari, lakini sasa inawezekana nimewayumbisha wao ratiba yao. Lakini kimsingi pale juu leo kuna shughuli ya wamama ambao na wao wangetamani wawe na mimi kuanzia saa 8 mchana wa leo. Kwa nilimuomba mzee wangu arudi tuanze saa 4. Jana usiku natakiwa nifike nane nane saa 2 asubuhi ya leo Morogoro. Nilichoweza kufanya ni kutuma message kwenye WhatsApp yake kumwambia naomba isogee iwe saa 6 ili niweze kucheza na vipande vyote. Wakati huo namuomba Mungu kwamba tufike tunakokusudia salama na turudi salama. Kwa nilielekea Morogoro. Sasa kwa bahati mbaya yeye alibaki na ya saa 4 na kweli message mpaka saa 5 asubuhi ya leo hajasoma. Mtendaji ananipigia simu namwambia nimeshasogeza, nimeomba ifike saa ngapi? Saa 6. Na hivi ninavyoongea na wewe ni saa 5:30 niko Morogoro Msamvu nane nane leo. Kwa nilimwambia mtendaji naomba nifike hapo saa 7 kamili. Amenisaidia Mungu, nimefika Mlandizi saa 7 dakika 10. Kwa hiyo nikushukuru sana. Na mnisamehe sana mliyekaa kunisubiri. Mazingira ya kunichelewesha ilikuwa ni hayo niliyoyazungumza. Na ni imani yangu mmenisamehe. Sasa nataka nikusudie kusema nini? Mimi nimezoea shughuli za serikali, wenye jambo kama hili wanakusomea risala ili upate pa kupita. Lakini Mzee Mwaipaja hakusoma risala. Hakunifungulia njia ya kupita. Na nikatafakari nikaona hii heshima sio amenipa mimi. Sasa kwani heshima waliokupa watu wakikupa heshima si unaharibu utaratibu? Nikasema basi ngoja nione ndani. Maana msinifungie mbuzi kwenye gunia analia mee, kumbe mtu yule anaigiza. Maana kuna waigizaji si, kwa lika la mlio hapa mnajua zamani mtu unakuta eti kakatwa panga hapa, eti panga linatoka damu limezama nusu afu mzima. Hiyo hali ipo kweli. Kwa tuliyekuwa hapa maigizo yale tuliwahi kuyashuhudia. Yaani mtu eti panga, eti we panga hapa lizame nusu uloe damu alafu uendelee kupumua, we una uhusiano na Mungu. Sasa ndiko nikawa naogopa hapa. Sasa siwe amewekwa mtu kwenye gunia alafu analia mee, kumbe sio mbuzi. Ndio maana nikasema hebu twende nikaone.
Sasa niseme tu, nilipoingia ndani kuona, nilipomuuliza mwenyewe machache ya kule ndani, sasa nimepata cha kusema. Kwa hiyo mnisamee pia kwamba inawezekana nimevuruga utaratibu pasipo kupenda, lakini ilikuwa natafuta pa kuanzia kwa sababu mzee Mwepaja hakuwa amenifungulia. Amesimama mtendaji, mwenyekiti, mwenyekiti wa mamlaka, wote wanampongeza. Na mtendaji ndio kenda mbali kabisa kwamba hiyo michumba mnayoiona nyumba mbili za sie hapa, tukibadilisha gesti anakula mpunga. Sasa mimi nikamgeukia, bwana wewe, kwa hiyo hapa sie bure, nimemgeukia tu. Mimi si ndio wananchi. Unajua mbunge ndio wananchi. Yani ukiteleza umeteleza wote. Yaani mimi nikidondoka hapa sasa hivi chini pwa, manake Kibaha vijijini wote wamedondoka. Kwa hiyo najitahidi kweli kuwa imara nisidondoke. Sasa na yeye sasa nimemshangaa, anambia nafikiri baadaye anaweza kufanya kitu fulani. Nikamwambia, sasa bwana wewe sifa zote zile la mirondo hiyo unasifia. Sasa kumbe bwana wewe nayo hujui chochote. Janga oye. Sasa nilipoingia ndani nikamuuliza mzee, hapa vipi? Ana bwana, hivyo vibamia unavyoviona hapo siku moja 300. Sio kama mjanielewa. Kwa hiyo bwana, ile ya gesi bado inaendelea. Ile ya nyumba ya kupanga inaendelea, ila utaratibu tu umebadilika. Sio, umenielewa vizuri? Ehe. Lakini sio nia yangu kusema haya kupunguza kasi ya kumpongeza. Sio nia yangu. Nia yangu kuendelea na mimi kuonesha njia ili wale waliyekuwa wanafikiri labda kama ilivyokuwa nawaza huyu sio hivyo, ila tofauti na kutokuwa hivyo. Hivyo Briji, mimi naeleweka, wewe ndio unanielewaga hujui wewe. Kwa hiyo nakupongeza na wapongeza wote ambao tayari mmewahi fursa hapa ndani. Hii sio fursa ndogo leo, ni fursa pana sana. Wenyeji wa Mlandizi nitawakumbusha. Mimi nimezaliwa Ruvu Station, nimekulia Ruvu Station. Mlandizi ni eneo mojawapo tuliokuwa tunakuja kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Soko lile lilivyo leo halikuwa vile, kulikuwa na mikorosho pale. Leo si mnaliona?
Na shimo lilikuwepo pale.
Anaongeza mzee wangu. Soko lile zamani lilikuwa linafungwa kwa kengele, likigongwa kengele ndio watu wanatoka. Leo kengele ipo?
Hamna.
Manake mambo yanazidi kubadilika. Na mimi kwa Mlandizi hii, kwa kitendo hiki kuja kufanyikia pembeni huku, kinanifariji zaidi, kwa sababu hawa wote wanaishi huku wanapata pakutua, hawafiki kule. Lakini jambo moja tu ambalo muwe na tahadhari nalo, siasa chafu. Mimi si mwanasiasa. Nimesema mwanzo mnivumilie kwa sababu mimi siasa nafanyia kama hobi ya kwenda kuangalia Simba Day na siku ya wananchi. Lakini napendaga kunyooka. Msipokuwa makini hata hamna kinachouzwa hapa. Watatokea wanasiasa hapa, tutabadili, tutafanya holu la kuangalia mpira hivi. Na bahati mbaya tulionayo, wananchi wengi hasa wa jimbo langu, wananchi wengi hasa wa jimbo langu. Hii ni mara ya pili kusema maneno haya. Mara ya kwanza nimetaja na sasa hivi nataja tena, naongeza ya tatu. Hasa wananchi wangu wa jimbo la Kibaha Vijijini. Nataka itimie tatu kwa sababu hata kwenye ndoa kule unaulizwa mara hizi. Yaani ukitikia mara tatu hiyo ndio imetimia. Ndio maana na hapa nimesema hasa wananchi wangu wa Kibaha Vijijini mara tatu, ili nia yangu ya kulisema hili ninalokusudia itimie.
Wananchi wangu wa Kibaha vijijini tumekuwa walevi na siasa ya kuongopewa. Mnisamehe sana. Yaani hili lote linalofanywa hapa la neema hili la kutafuta namna watu wakae watafute riziki hili, atakuja pwagu mmoja hapa atapiga maneno ya uongo hapa, alafu wote wanahamia kwa pwagu huyo. Yaani hata wewe unasahau kama hii ngoma hapa inakuhusu. Kwa sababu wewe ndio unayeuza. Wewe ndio unaitafuta riziki. Unanisikiliza Mwakamo, mimi nina meza humu ndani. Nalisema hili kwa sababu ipo mifano ya wazi. Mambo ya maana yaliyokuwa yanahusu maslahi na mustakabali wa wananchi yanavurugwa kwa sababu ya porojo chafu. Alafu watu tunabeba tu porojo chafu, tunabeba namna hii, tunatembea nayo namna hii. Watu wanazama, wewe unabeba tu uchafu namna hii unaenda nao. Sasa wanajanga, tumieni hii kama senta kutafuta uchumi wenu. Asije mtu akawadanganya na sheria za hovyo hapa. Maana mtu atakwambia hapa sheria imefanyaje? Kanuni ziko hapa. Mbona vigenge vimeenea mtaani uko ulizi? Kote huko kuna vigenge vinauza nyanya, vinauza bamia, vinauza nini? Kote vimejaa. Sasa tumebadilisha utaratibu na wastaarabu wanaonesha mambo kwa utaratibu. Janga ninyi kupitia mzee wangu hapa na mwekezaji wake huyu, hii mmetuonesha ustaarabu. Mmetoa vitu maeneo mbalimbali huko, nyanya zije zikutwe hapa, bamia lije likutwe hapa. Sisi wanunuzi ndio tuwe wastaarabu sasa, tuone umuhimu wa kufika sokoni, ndio hili jina litakuwa zuri na hapa ndio patanoga. Sasa siasa ninayozungumza ina sura mbili. Ina sura ya sie tuliyevaa jukumu ya kuwa wanasiasa, lakini ina sura ya wale wakamgambile. Wanaweza wakatoka soko kubwa kule wakaja kukesha hapa na tunguli, kesho biashara hapa hamna. Sasa wewe unajiuliza, nyanya ziko hapa, mtu anapita hapa bunduki anawahi sokoni kule. Sasa unajiuliza huyu kweli yuko sawa sawa? Kwa sababu nyanya si ndio hizi? Sasa mmeanza hapa kwa kuomba maombi hapa. Na nyie wauzaji endeleeni na maombi. Mimi nisamee kwa sababu nimesema mie nitakuwa nasema sijui hata nitakakotokea. Mimi nakuaga muda ukiisha nimemaliza tunaondoka. Kwa sababu hata sina la kusema. Nasema sema tu haya kuwakumbusha kwa sababu haki nakwambia anaweza katoka mtu pale, anatoka mtaa huu pale. Kwa sababu ananongwa na anayeuza hapa hapa anunui, anaukanyaga na mguu mpaka kule. Kisa tu huyu mwenye meza ya hapa hana mahusiano. Wewe shida mahusiano yako, shida upate nyanya.
Nyanya.
Tena sababu na mwingine anasema kabisa, bwana wewe ukienda soko la kule nyingi. Ha, nyingi. Wewe unapewa bure. Kwa hiyo rai yangu, ingieni hapa mfanye biashara. Na nikuombe mtendaji, sifa ulizozisifia hapa zisiwe za hewa. Tafuta hata siku moja, watafute wale viongozi wa mnada wale nini, pigeni mnada hapa, kuna siku maalum shua hapa. Kwa sababu wale wanatafuta pa kukaa tu penye hela. Wakitengenezewa utaratibu mpaka kwenye mikorosho kule wanabimbilika kule, shughuli inakwenda. Ndio ili soko litakuwa. Kwani wanaenda kununua kule, si mnatoka huku? Na wanunuaji wenyewe si ndio kina mama nyie wengi, maana nasema nyie kina mama si ndio nyie? Maana kila siku mimi unajua Jumapili panajaa pale huwa nashangaa. Wengine pale wanaenda wanakutafuta kijiko tu. Ana 2000, anaudunda huku kutoka huku mpaka kule. Anatoka Msongola kule, anatoka makazi mapya Matuga. Kuna watu wanatoka Mzenga wanaenda kule. Sasa kule mnakokwenda jitahidini zile huduma zije huku. Na ndio mji huyu mpaka leo anajiita mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo. Na mimi nilikuwa gateo wake mimi. Yaani mimi nilikuwa mtendaji wa mamlaka mji mdogo, huyu mwenyekiti. Mji huu unachelewa kwa sababu bado unaonekana kama kijijini.
Kila tukiimba mbunge mie kule naimba, jamani mji ule upate dhamana, hauendi. Huyu bwana hata ofisi hana. Yaani unaonekana kama kijiji hiki. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mshirikiane, mfanye biashara, lakini mjitahidi kwa mitaji hii ya hivi. Nimeona zile fungu za dagaa, sijui zimeletwa za bamia zile. Hivi sijui zimetenganishwa zile, ili mimi nione soko limeanza
Maonyesho.
Maonyesho. Sasa mimi nitumie njia hii niwape fursa, hasa nyie kina mama nyie. Pale halmashauri tena, wewe mtendaji andika barua maalum na kuagiza ili na kuagiza. Alafu nakala nipe mimi. Waambie kuna wafanyabiashara wa mama wako soko la Janga, wapewe mikopo, kwa sababu kuna mikopo kule bila riba. Tunayo mikopo ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, haina riba. Kwa mfano hivi ninavyoongea leo, naongea na ninyi hapa, tuna karibu milioni 200 haijachukuliwa, iko pale. Sasa shida iko wapi sasa? Shida iko katika walietangulia kuchukua, wao wanapewa wakaanzisha biashara, waenda kununua madela. Sasa basi nunua madela uza, unanunua madela unavaa. Sasa nunua sasa uvae wewe, unaenda kupeleka kwenye vanga unatoa zawadi. Yaani unajua mimi nawaambieni, mimi mtanisamee sana, mimi nawaeleza. Mambo haya tunajaribia tu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamuru kila halmashauri watenge 10% kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wamama, vijana na watu wenye ulemavu. Nia ya mikopo iwe chachu ya kufanya biashara, kwa sababu mimi hapa nitashangaa kama mtu anataka mtaji wa milioni 8 hapa kwa leo, nitashangaa. Mimi nitashangaa wewe ambaye hata sasa hujawa na biashara yoyote unataka mkopo wa kwanza wewe upewe milioni 2. Mimi nitakushangaa. Mmeambiwa kaeni watano mpewe pesa zitakayowafanya muweze kupata, mnapewa milioni 500,000, milioni 2, mkiwa watano mnagawana biashara zenu za kuanzia, mnaweza. Lakini mnachokosea mkipewa ile mikopo sasa. Unajua kuna vitu kiimani, narudia tena, tumezungumza swala la jina la Janga hapa. Kiimani kuna vitu nyewe mnaweza mkafikiri vinajitokeza tu, lakini ukiwa umetulia sana kwenye imani unaweza ukajua mkwamo unasababishwa na nini. Wewe umekopa hela ya serikali, umepewa hela bila riba, kwa sababu ile hela imetolewa bila riba ili itekeleze ile imani ya dini. Hata tukubaliane, kwenye kupewa hela unapewa katika imani ya dini kwamba wewe unapewa bila riba ili kakusaidia, imani ya dini hiyo. Alafu wewe unachukua zile hela unakwenda kununua madela, mnaita vijola, mnakwenda kucheza vanga. Hapo si mmechanganya maharage na mchele hapo? Tena sio mmechanganya wakati mmepika tofauti, mmechanganya wakati mmepika mmoja. Zamani kulikuwa na mseto, choko na mchele ndio vilikuwa vinawahi kupikwa mara moja pamoja. Yaani manake umechukua pesa kwa imani ya dini ili kusaidie kukuza maisha yako, kuendesha maisha yako kwa ubora, waenda kuvinunulia vijola, unakwenda kwenye vanga. Haya, mambo umeyachanganya tayari hayo. Alafu sasa basi kule nendeni mkacheze vizuri basi. Vijola vyenyewe vile vyepesi. Kenda kule na mgana lazi. Kwa mkopo ule unafikia anafanyaje? Ndio anakushughulikia kikopo ule mkopo wenyewe, unashindwa kurudisha madeni, wanakuja wanachukua vitanda vyako ndani unalala chini. Yaani hiyo balaa linaendelea, janga linaendelea hiyo. Kwa mimi nawashauri sana, na hasa wamama kwa sababu ndio mko wengi hapa. Na hasa wamama ndio mko wengi hapa, na mkopo ule umewalenga nyinyi. Tulizeni vichwa mkipewa zile hela. Vijana mkipewa ule mkopo tulizeni vichwa. Na hii inaweza ikawa sababu ya nyinyi kupewa hii kituo, kinaweza ikawa sababu. Kwa sababu mnapokaa mnasema sisi ni wafanyabiashara tuko soko la kwa Mwaipaja. Sababu tayari ishapatikana, kwa sababu tunatafuta sababu, hatupewi tu kama za kununua machungwa, zile mnapewa kwa sababu. Sasa wewe hujulikani uliko, wanakupa iweje? Lakini wanajua uko sokoni.
Na mimi kwa heshima hii mlionipa ya kuja kuwa mgeni hapa, nipeni tena heshima ya kukaa na nyinyi kuweka vikundi vizuri, ili heshima hiyo tukaombee pesa. Afadhali. Hayo ndio maneno, njoo sokoni. Yaani huku nako kuna soko sasa. Yaani kwa hiyo tu peke yake ni faida, kwa sababu kuna utambulisho. Sisi tumeelewana? Ndugu yangu yule alianzisha chips pale, wala usikate tamaa.
Mimi naitwa Francis Mwaipaja, ni mstaafu, mtumishi wa serikali aliyestaafu tangu mwaka 2016. Nipo hapa Janga tangu 2017. Nilipopata eneo hili nikaona ni eneo zuri, limekaa vizuri kibiashara. Lakini sikupenda kufanya biashara peke yangu. Nilipenda tufanye biashara na watu wengine, wastaafu wengine na wengine ambao hawana kazi au hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo nikajenga jengo hili ambalo urefu wake ni mita 18, upana mita 16 na ndani tumeweka vizimba. Sasa sisi hatuiti soko, tunasema tu ni jengo la wafanya biashara wadogo wadogo kama mimi na wengine kuweza kukaa pamoja na kufanya biashara, kuvuta wateja kwa pamoja. Kwa hiyo lengo langu ni kuinuka pamoja na wengine ambao wako chini kabisa. Tunachokihitaji serikali tusaidie kama wananchi wachanga tunataka kujifunza biashara na kuendelea, itusaidie, isimame pamoja na sisi. Kwa hiyo baadaye tutaanzisha ushirika ambao serikali itaujua na iweze kutupa support tunaohitaji. Lengo ni kuinuka kwa pamoja katika mtaa wetu wa Mwembe Baraza. Sasa jengo hili limejengwa tangu 2019 na hatukuanza shughuli yoyote kufanya hapa. Sasa wakati huu tukaona ni wakati mzuri wa kulifungua rasmi ili watu wengi waweze kujua kuna biashara ya jinsi hii na waweze kujitokeza. Lakini pia serikali ijue kwamba kuna fursa kama hii kwa ajili ya wananchi. Kwa hivi tumemuita mheshimiwa mbunge wetu Mwakamo ili aweze kuzindua na kutupa wasia na ushauri jinsi ya kuendelea kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana hapo umeona kulikuwa na wananchi wengi wamefika. Tumemsikiliza mbunge wetu na yeye ameahidi kuwa pamoja na sisi katika biashara zetu ndogo ndogo mahali hapa. Kwa hiyo lengo letu kumuita mbunge na ametuitikia vizuri. Kwa kweli ametusaidia na amesema atakuwa pamoja na sisi.
Kwa majina naitwa Hamadi Omari, ni mtendaji wa kata ya Janga. Tunamshukuru sana mzee Mwaipaja ambaye ni mdau wetu kwenye kata yetu kwa kuweza kutujengea jengo hili kubwa na kuweka vizimba ili majirani wa eneo hili waweze kufanya shughuli za biashara za ujasiriamali. Ni kitu cha kuigwa na tunatamani wadau wengi wajitokeze kuweza kufanya shughuli hizi ili watu waweze kuhamasika na kuboreka kwenye maisha yao. Na ni moja ya mbinu na ngao ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya kazi za kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais ambaye ametoa uhuru huu wananchi kujitafutia riziki na Mheshimiwa Mwaipaja kuweza kusapoti kwa kuwajengea watu vizimba katika kiwanja chake ili waweze kujitafutia riziki. Nashukuru sana, asante sana. Pia uwepo wa Mheshimiwa Mwakamo kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa zoezi hili ni kitu bora sana. Tunakumbuka leo ni tarehe 8, Mheshimiwa Makamo alikuwa Morogoro kuwakilisha wananchi kwenye siku ya nane nane, lakini ameweza kujitoa na kufika hapa na kushirikiana nasi katika kufanikisha zoezi hili. Mungu ambariki, kwa kweli ana moyo wa kipekee. Kama ni mtu mwingine angeweza kusema siku yangu mimi leo naitumia Morogoro, lakini ameweza kukimbia na kuwahi zoezi hili kujumuika nasi kwa pamoja.
Macho Media, thamani kwa wote.